Ni story fulani hivi ya huzuni kiukweli, tangu jana pale ambapo tulianza kusikia story za connection ama video clip ya dada yetu Irene Uwoya, ambayo kama ningekuwa naruhusiwa au kuwa na roho fulani hivi ngumu, basi mimi ningekusogezea hapa na wewe uweze kuenjoy pia, lakini sio mbaya, wanasema tumpishe shetani, lakini pia tuitumie nafasi hii kujifunza kwenye makosa ambayo tumekuwa tunayafanya. Hizi story nimekuwa nazungumza mara nyingi kwamba haya mambo hayajaanza leo, lakini ni kama dada zetu wamekuwa hawajifunzi hivi. Sijui kuna tatizo gani hapa katikati. Ningetamani pia kujua mtazamaji, mtazamo wako juu ya hizi mambo ambazo zinaendelea kupitia mitandao zetu za kijamii hasa hivi, ambapo tunajua pia kwamba siku hizi hata watoto wadogo tu wanamiliki smartphone, wanatumia smartphone za mama zao. Kwa hiyo wamekuwa wanaona vitu vingi ambavyo vinafanyika. Mimi niseme pia naungana ama naunga mkono pia kwa ndugu zangu wote ambao mmekuwa mkituma salamu za pole kwa dadangu Irene Uwoya kwa wakati huu mgumu ambao tunaamini huenda atakuwa anapitia. Sauti ya Aristote ilisikika siku za hivi karibuni akizungumza wakati anamsifia bosi wake Irene Uwoya kwamba muda wowote kwa Wema Sepetu pale kwenye application mambo yatakwenda kutokea, japo ilikuwa kama story hivi, unajua najua alikuwa anamsifia bosi na story kama zile pale, lakini kwa bahati mbaya lakini na kwa mujibu pia inasadikika hii video ni ya kama 2018 hivi, kitu kaa iko hapo. That's why pia juzi nilikujuza kwamba kuna ujumbe aliandika Irene Uwoya pale na akasema mshindwe kwa jina la Yesu. Yaani alikuwa anamaanisha kwamba nafikiri kuna watu tayari walianza kumtishia kwamba video yake itakuwepo soon kwenye mitandao. So yeye alichokifanya aliwaambia kwamba mshindwe kwa jina la Yesu, alafu hakuna kitu kipi ambacho mimi sijawahi kukiona hapa duniani. So whatever mtafanya nyie fanyeni tu, yani watu tushafanyaga mengi kitambo hiko. E bana, nilichojifunza pia kwenye hili jambo, watu wengi walikuwa wanasubiri sana kuona hiyo video clip ya Irene Uwoya kwa sababu imetrendi mpaka sio kitoto. Kwa mfano kuna video kadhaa zimetoka hapa katikati zinazohusisha haya mambo ya ma celebrity hawa kujiachia na video zao and then zinakamatwa zinapostiwa kwenye mitandao, watu hawakuzitegea ama sikia kiasi hiko. So watu wengi kutokana na namna ambavyo wanamuona Irene kwenye mitandao, kwenye video clip, kwenye movie, nakumbuka ile Oprah. So watu wengi walitamani kuona anafananaje fananaje, yani pale katikati ukimtizama. Najua hiyo ndio ilikuwa kiu ya TZA wa Tanzania wengi, na inawezekana hii ni video ambayo imemuingizia dada yetu mtonyo mrefu sana kule aliko baada ya kuwepo kwenye application yake kule. Bana, ni story ya kusikitisha. Sema Tanzania nimependa kile ambacho mnafanya kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye mitandao za kijamii wengi wanampa pole sana Irene, wanamtia moyo na vitu kama hivyo hapo. Lakini mimi narudi kwenye nafasi yangu, kitu ambacho nimekuwa nikizungumza pia kwamba kwa nini tumekuwa hatujifunzi hizi video za kazi gani? Mtu kama unatamani kujiangalia angalia, kuna vioo jamani, vioo huwa virekodi. Kwa nini lakini kuna vioo, jiangalizieni huko. Unajirekodi na simu. Na nikupe tu taarifa nyingine pia mtazamaji, tabia za kujirekodi kwenye simu halafu unajidai kama umezifuta hivi hizo video, e bana, hatari sana. Yani sijui nikwambiaje, yani hatari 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 sana. Hizi ni hatari kwa afya yetu, kwa sababu siku hizi hata ukifanikiwa tu kurekodi kitu kwenye simu halafu ukafuta, nikujulishe tu kwamba hizi video huwa hazipotei. Yani sijui unanielewa. Yani hizi video huwa hazipotei. Yani ukifuta mimi naweza nikairudisha tu. Yani weka kitu chochote mtu anairudisha. IT wako wengi siku hizi. Kwa hiyo usijivunie kwamba nimejirekodi nikajifuta. Mtu anaweza kurudisha material ambayo uliwahi kurekodi na ukafuta vile vile. Cha msingi ni kuachana na hizi tabia ambazo mnaziendekeza. Wengine mnajirekodi kwa ajili ya kumbukumbu, mnasema baadaye nataka niwe najikumbushia. Sijui unajikumbushia vitu gani mtazamaji? Yaani mtakuona nini? Sema fresh. Nafikiri hii ni kama aina fulani hivi ya kipepo fulani kinawapitia watu kichwani, kwa sababu watu gani tusiojifunze. Alitokea mambo kwa kina Amber Rutty yalikuwa makubwa haya, bado watu hatujifunzi. Zimetokea connection za kina Wema Sepetu, hatujifunzi. Hatari. Sema fresh pia, naona elimu kama haitembei. Juzi kati pia nisikia kuna connection ya Jacqueline Wolper kule bwana. Da, noma sana. Najiuliza pia juu ya mtoto wa Irene Uwoya, Krish mwenyewe atakuwa kwenye situation gani mpaka sasa hivi endapo amekutana na hizi taarifa. Ulimwengu wenyewe huu, halafu hiki ni kipindi cha likizo. Akutana na vijana wenzake huko anamwambia Tamu ya mama iko sehemu pale. Sema afishi kwa niaba ya Watanzania, niko na ujumbe hapa juu ya hizi pole ambazo zinaendelea. Huyu ni mwakilishi, nitamtumia huyu kama mfano wa wale ambao wametoa pole zenu nyingi tu kwa Irene Uwoya, ziweze kumfikia huko aliko. Huyu hapa anaitwa Malkia, anasema I feel sorry for you Mama Krish da, halafu ile video karekodiwa akiwa amelewa hajitambui, yani kama ni pombe kanywa halafu kazima, yani da, ila Mange kashindwa kumstiri kweli jamani. Uwi Mange ana roho ngumu kama jiwe Fatuma. Sema inasikitisha, inasikitisha, inasikitisha na inabidi tusikitike pia. Wanasema omba yasikukute. Bwana Limbaga Diamond Platnumz anasema ya wenzako sikia, ila omba yasikukute. Hivi ndivyo Mungu aliumba dunia pamoja na maajabu yake. Soul nyingi zikufikia Irene Uwoya popote ambapo unaitizama Hot Chamber sasa hivi, lakini jua kwamba dunia inazunguka, dunia mduara. Kuna siku pia maybe connection ya dada yetu Mange itatufikia, so tutakokoa pia, au vipi? Niandikie ujumbe wako sasa hivi kupitia moja moja hapo down, kodi ni moja, imeandikwa comment, click zeni twende sawa. Niambie pia juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye hizi connection kupitia mitandao za kijamii. Naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber.